Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaanza kwa kusema alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika iman, katika darsa iliyopita tumesema kuwa katika maisha ya Muislamu kuna siku tatu tukufu na muhimu. Hizo siku tatu huyu Muislamu akiweza kuzipata ni kama Eid, aifurahikie. Siku ya kwanza ni pale anapotekeleza faradhi za Mwenyezi Mungu. Unapoziswali swala tano kwa wakati wake kwa khushu', Shekhe, mshukuru Allah. Na huyu mja husimama mbele ya Mola wake, ana mawqif mbili. Mawqif ya kwanza ni hapa duniani anaposimama kwenye swala, inatakikana aswali kwa wakati wake kwa khushu'. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa waumini ni faradhi iliyowekewa nyakati, huiswali vile utakavyo wewe. Wakati wa fajri ni wakati wa fajri, wakati wa dhuhri ni wakati wa dhuhri, wakati wa asri, maghrib na isha. Hivyo mawqif ya kwanza ni hapa duniani, kusimama wakati unapokuwa swali. Mawqif ya pili ni pale utakaposimama mbele ya Allah yaumul qiyama. Hivyo ukitaka kusahilishiwa mambo yawe sahali utakapokwenda kwa Allah, basi tekeleza hii mawqif ya kwanza hapa katika swala. Ndugu yangu, wacha kudharau, wacha kupuuza. Mwenye kudharau na kupuuza mawqif hii ya kwanza ya kutoswali kwa wakati, ya kutokuwa na khushu', basi twamuomba Mwenyezi Mungu kwanza atuongoze, pili mawqif itakuwa nzito sana yaumul qiyama, kwa sababu wewe unaposwali hapa katika Suratul Fatiha unamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'bud, wewe peke yako twakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe twataka msaada. Hivyo ili kusahilika mawqif ya pili ambayo utakwenda kuonana na Allah, usidharau hii mawqif ya kwanza hapa kwenye ardhi. Siku zote twawalilia watu, ndugu zangu Waislamu, as-salah, as-salah, as-salah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuko karibu na sakaratul maut, alikuwa akisema as-salah, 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 kama ambaye anahusia kwa ummati wake, ewe umma wangu, shikamaneni na swala, tekelezeni swala. Mawqif ya pili ambayo inatakikana Muislamu aifurahikie kama Idi, yauma yatubu min dhanbihi wa yankhali'u min ma'siyatihi wa yaudu ila rabbih. Ile siku ukijiona umetubia kwa Allah, umejiepusha na maasi, madhambi na maovu, umeacha madhambi, ukijiona zinkuja fursa za maovu, madhambi, maasi, ukayaepuka, ukawa mbali nayo, ukayaacha, ukarudi kwa Allah At-Tawwab, mwingi wa tauba, basi ifurahikie ndugu yangu siku hiyo, ifanye siku hiyo ni Eid. Katika Suratu Tauba aya 118 Allah asema thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim, kisha Mwenyezi Mungu akawaelekea kwa rehema yake ili wapate kukubaliwa toba yao.
Ukijiona umetubu, mshukuru Allah, yeye ndio aliyekujalia wewe kutubu. Kisha Mwenyezi Mungu akawaelekea kwa rehema yake ili wapate kukubaliwa toba yao. Hakika Mwenyezi Mungu ndio apokeaye tauba na mwenye rehema. Inna Allaha huwa tawwab arrahim. Kisha akawaelekea kwa rehema yake ili nao waendelee kutubu. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukubali toba, mwenye kurehemu. Ama siku ya tatu ambayo inatakikana mtu aisherehekee kama Eid, wa yawma yalqa fihi rabbahu ala khatimatin hasanatin wa amalin mabrur. Wa yawma yalqa fihi rabbihi ala khatimatin hasana wa amalin mabrur, ni siku ambayo atakutana na Allah akiwa amepata mwisho mwema, mwisho wake umemalizikia katika kumridhisha Allah, mwisho wake umemalizikia katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa amalin mabrur, na amal iliyotakabaliwa. Ndugu yangu, mmoja katika waja wema aitwa Abu Sulaiman ad-Darani rahimahullah asema, kullu ma ashghalaka anillahi fahuwa alayka mash'um, kila linalokushughulisha kutomridhisha Allah, basi ujue hilo ni jambo baya, ni ovu, si jambo jema. Narudia tena, kullu ma ashghalaka anillah fahuwa alayka mash'um, kila linalokushughulisha kutomridhisha Allah, kila linalokushughulisha kuwa mbali na Allah, basi kuwa na yaqeen kuwa jambo hilo ni baya, ni ovu, si jambo jema. Huyu mwanadamu mara nyingi, mimi, wewe, sisi wanaadam, mtu anapenda cheo au anataka kujua ye ana cheo gani. Idha aradta an ta'rifa maqamaka inda Allah fanzur fima istamalak, ukitaka kujua cheo chako mbele ya Allah, mimi na cheo gani mbele ya Mwenyezi Mungu, basi jiangalie nafsi yako. Allah jalla jalaluhu ananitumia vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, msalie Rasulullah, idha arada Allahu biabdihi khairan istamalahu, Allah anapomtakia mja wake khair, mema, istamalahu. Qalu, masahaba wakauliza, kaifa yastamiluhu, yani vipi anamtumia? Kaifa yastamiluhu ya Rasulullah? Mtume asema, qala yuwaffiquhu liamalin salihin qabla mautihi, Allah anamwafikia kwa amali njema kabla ya kufa kwake. Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri, istamalahu, anamtumia. Wakamuuliza kaifa yastamiluhu, anamtumia vipi? Akasema yuwaffiquhu liamalin salihin qabla mautihi, Allah anamwafikia kwa jambo, kwa amal njema kabla ya kufa kwake. Kabla hajafa akawa anatenda mema, akawa anasaidia watu, akawa anahudumia watu, anakufa ilhali yuko katika yale mema. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.